Tunaendelea Waheshimiwa Bunge na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi. Mheshimiwa Londo, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, sasa nilikuwa naomba Wizara, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora walijibu swali langu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deo Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Denis Lazaro Londo, mbunge wa Mikumi, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia ofisi yangu imewarejesha kazini na kuendelea kuwalipa mishahara jumla ya watumishi 4380 walioondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti vya elimu na watumishi hewa. Idadi hii inajumuisha watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa mitaa wapatao 3114. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwarejesha watumishi tajwa, serikali pia ilitoa msamaha wa kuwarejesha kazini watumishi walioondolewa kazini kwa kukosa sifa ya elimu ya kidato cha 4 na baadaye wakajiendeleza na kupata sifa tajwa hadi kufikia mwezi Disemba 2020, ambao hawakudanganya katika taarifa zao kuwa wana elimu ya kidato cha 4 au kubainika kugushi vyeti. Pia mnamo tarehe 7 Mei 2021, serikali kupitia ofisi yangu ilitoa maelekezo na utaratibu kwa waajiri kuhusu namna ya kushughulikia hatima za ajira za watumishi walioondolewa kazini kwa kukosa sifa ya elimu ya kidato cha 4 pamoja na malipo ya stahiki zao. Napenda kuwakumbusha waajiri wote kukamilisha utekelezaji wa maelekezo hayo kwa haraka na kwa usahihi ili watumishi husika waweze kupata haki zao mapema. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kwamba msamaha uliotolewa unawahusu watumishi wale tu walioajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 bila sifa ya elimu ya kidato cha 4, lakini baadaye wakajipatia sifa za kuajiriwa, na haiwahusu watumishi waliobainika kuwa na vyeti vya kugushi au waliotolewa taarifa za uongo katika kumbukumbu zao rasmi za kiutumishi. Utaratibu wa kushughulikia watumishi waliobainika kugushi vyeti ulishatolewa awali na serikali, na watumishi wote waliobainika kugushi vyeti hawastahili kurudishwa kazini. Mheshimiwa Spika, serikali imelipa madai ya mishahara ya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 613 laki 978 kwa watumishi 1643 waliorejeshwa kazini baada ya kuondolewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kimakosa. Uhakiki wa madai yaliyobaki unaendelea na yataendelea kulipwa kadri yanavyohakikiwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge wa Mikumi, swali la nyongeza, Mheshimiwa Londo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa msamaha ulitolewa kwa wale wote ambao waliondolewa kazini kwa kukosa sifa ya kidato cha 4 na baadaye wakajiendeleza kupata sifa hizo, na kuna maeneo ambayo watu hawana mawasiliano ya simu kama Uleling'ombe, Vidunda, Malolo na Kisanga. Je, serikali inatoa tamko gani kwa waajiri kuhakikisha kwamba watu wote ambao wamequalify kurudishwa na hawana taarifa wanapata taarifa hizi kwa wakati na wanarudishwa kazini bila masharti ya ziada? B, kwa kuwa watumishi hawa ambao walishindwa kujiendeleza kidato cha 4 lakini walikuwa na sifa stahiki wakati wanaajiriwa, waliondolewa kazini, walitumikia hii nchi kwa uadilifu na uzalendo, lakini hawakuwa na kosa mahali zaidi ya maelekezo ya serikali. Ni lini serikali inaenda kuhakikisha kwamba malipo yao na stahiki zao zinalipwa? Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Utumishi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Denis Lazaro Londo. Mheshimiwa Spika, msamaha uliotolewa kwa watumishi hawa ambao waliajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004, ambapo tangazo la serikali lilitoka mpaka ifikapo Mei 2004, watumishi wote wanaoajiriwa serikalini ni lazima wawe na sifa ya kidato cha 4. Lakini kuna waajiri ambao waliajiri watumishi baada ya tangazo lile la serikali. Tunatambua kwamba haikuwa Haikuwa kosa la wale watumishi walioajiriwa. Sasa serikali ilitoa maelekezo kwamba kupitia katibu mkuu kiongozi kwamba hawa watumishi wote walioajiriwa baada ya tarehe hiyo wawe wamejiendeleza na kupata sifa ya kuajiriwa serikalini, yani cheti cha kidato cha 4 mpaka ifikapo Disemba 2020. Na waliorejeshwa kazini, Mheshimiwa Spika, mpaka kufikia Disemba 2020 ni zaidi ya watumishi 4335 ambao walirudi kwa sababu walikuwa wamejiendeleza. Sasa kwa wale ambao kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, ambao hawakupata taarifa popote ya kwamba wajiendeleze na walijiendeleza kabla ya ile deadline iliyowekwa, basi niwaelekeze waajiri wote nchini kuweza kuliangalia hili, kuwachukua watumishi hawa kama walijiendeleza tu kabla ya kufikia Disemba 2020 lakini hawakupata tangazo la kurejea kazini, basi waajiri waweze kuliangalia hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye swali lake la pili aliulizia wale ambao hawakujiendeleza lakini waliajiriwa baada ya Mei 2004. Hawa Mheshimiwa Spika, siku ya Mei Mosi, Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba watumishi wote waliokuwa na sifa ya elimu ya darasa la 7 walipwe stahiki zao, kwa sababu hawa hawakugushi, wao waliajiriwa sio makosa yao, basi stahiki zao kama hawakurejeshwa kazini na kama hawakujiendeleza walipwe. Na tayari ofisi yetu Mheshimiwa Spika ilishatoa waraka kupitia katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi kwa waajiri wote nchini kuanza kushughulikia hawa wenye elimu ya kidato cha saba ambao wenye elimu ya darasa la saba ambao hawakutolewa, ambao hawakurejeshwa kazini, na tayari linafanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.